Baba yake mkwe, imradi tu apate uzao kwa baba yake mkwe. Na kwa sababu naye Yuda ni mwanaume na roho ya kibinadamu ikamwataki, akatamani huyu binti kwa sababu alikuwa amevaa mavazi ya kumtamanisha, mavazi ya kumpendeza. Wakati alipomtamani akaenda kulala naye, lakini pia akampa masharti, akasema mimi sina pesa, imekuwa surprise, nitafanyaje na hali yangu haiko shwari. Akasema sasa niachie fimbo, niachie na mkanda na pete, ili kama ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ameacha hivi vitu, akalala na Tamari. Wakati amelala na Tamari, akaondoka bila kujua. Wakati Tamari anakuwa, akapata habari kwamba tayari Tamari amefanya nini, yuko mjamzito. Yuda akachemka. Mwambie jirani yako usichemke, tunaenda taratibu. Yuda alivyochemka sasa, akataka aende akamhukumu nani? Tamari. Wakati anataka kumhukumu Tamari, Tamari sasa ndiye akatoa vile vithibitisho kwamba mwenye hii fimbo, mwenye hii pete na mwenye huu mkanda ndiye aliyenifanyia nini? Ndiye aliyenitia mimba. Sasa mwisho wa siku Yuda ile jasho likapungua likaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakapata watoto hawa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipopata hawa watoto wawili, tunakuja upande wa pili. Katika huo uzao kukapita kama vizazi vinne. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye huu uzao wa Yuda tunaona Yuda akapitisha kama vizazi zaidi ya vinne, kwa sababu tunaona alizaa mtu aliyeitwa Esrom. Esrom akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha nani? Cha Mathayo. Sasa baada ya hiki kizazi cha nne tunakuja kupata kizazi hiki ambayo ni Solomoni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Solomoni sasa naye anakuja kuoa sasa, kwa sababu ametoka kwenye fimbo ya simba wa kabila la Yuda ambaye ni Yuda ambaye alipata baraka kutoka kwa Yakobo. Tunaona huyu Solomoni anakuja kuoa huyu mwanamke Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na wote tunajua kwamba historia ya Rahabu, Rahabu ni miongoni mwa wekea utawala kwenye Yeriko, na ndiye aliyepokea wale askari wa Joshua ili akawapa nafasi ya makazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Rahabu hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu kama ni nani, ni kahaba. So hapa Yuda amezaa katika hali ya uovu ambayo Daudi anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa sababu shida Yuda si kuzaa, shida amezaa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amezaa na mke ambaye tunaweza kusema ni umbo la mtoto wake, maana yake katika sheria ya Torati hairuhusu. Mwisho wa siku pia huyu naye anakuja kupata Rahabu ambayo ni nani? Ni kahaba. Wanakuja kupata mtoto ambaye anaitwa nani? Boazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanapata mtoto Boazi, Boazi pia elekeza tu. Boazi pia naye anakuja kuoa Rutu. Na wote tumesoma habari ya Rutu. Ndio hao wanawake ambao walilala na baba yao wakati wa Sodoma na Gomora, wakati mke wa Loti amekufa, wakasema sasa baba yetu hana uzao mwingine wa kiume, tufanye nini? Wakashauriana, wakazaa na huyu. Huyu ametoka kwenye familia ya Moabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wamezaa na Moabu, sasa tunaona pia naye amezaa kwenye nini? Kwa sababu sheria ya Israeli ilikuwa hairuhusu kuzaa na watu ambao wako nje ya ufalme wa Uyahudi. Maanake ukizaa na Mkanaani, ukizaa na Mwamori, ukizaa na Moabu, maana yake tulikuwa tunahitaji tunaitafsiri kama ni roho ya uasherati, kwa sababu walikuwa hawatambui hichi kizao na ilikuwa ni desturi na ni sheria kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anakuja anazaa nani? Obedi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Obedi anazaliwa sasa, mshikie tu Obedi, nipatie tu hizi. Tushamaliza eh? Mpaka hapo kuna aliyenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Obedi akazaliwa. Wakati Obedi amezaliwa, ndipo tunakuja sasa, tunakuja kupata mtu mmoja anaitwa Yese. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yese anazaa, ndio anakuja anapata Daudi. Yemesi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Obedi akazaa Yese, na Yese pia Akazaa na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yese alizaa na huyu mwanamke ambaye anaitwa Nisbet. Nisbet wangapi wanamfahamu? Iko katika kamusi tu, ukitafuta katika Biblia utapata. Akapata mwanamke ambaye anaitwa Nisbet. Sasa ukipiga hesabu ukiangalia, sasa changamoto iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona msingi, Obedi anatoka kwenye msingi wa ukahaba. Tunaona Solomoni pia anatoka kwenye msingi wa ukahaba. Na yote hii imeanzishwa na nani? Na Yuda. Na Daudi ni simba wa kabila la Yuda, kwa sababu wakati Yakobo anabariki, alikuwa anabariki watoto wake, akasema na we Yuda utakuwa kama simba, na we Benjamini utakuwa kama mbweha wa mawindo. Kila mmoja akapokea baraka kulingana na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tumeelewana. Sasa tunafika hapa kwa nani? Kwa Daudi. Tunafika kwa nani? Kwa Daudi. Wengine tunaweza kupumzika, tubaki na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtanisaidia leo kuhubiri. Sasa Biblia inasema Daudi akafikia hatua sasa, anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini pia tunaona wakati misingi anatoa hilo jiswali, lakini hatuoni akitupatia jibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati amekosa jibu, tunaona pia anapata mtoto mwingine ambaye ni Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Sulemani tunaona anazaa na mke wa Uria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alipata hivyo? Kwa sababu alikosa majibu. Wakati utajikuta kwenye misingi ni bovu, penda sana kupata majibu ya ile changamoto. Wakati utakosa majibu ya ile changamoto, pia watoto wako watakuja kujiuliza lile swali. Kwa sababu Daudi baada ya kushughulikia ile misingi, yeye anasema Bwana yuko katika hekalu lake. Ndiyo, Bwana yuko katika hekalu lake. Sasa tunafanya namna gani? Na Biblia inasema ni miongoni mwa misingi ambayo ilimtesa sana Daudi, ilimuumiza sana Daudi kwa nafasi kubwa sana. Naweza kupumzika tu, niwapumzishe, nimewahurumia ili niweze kuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Daudi akazaa na mtu mmoja ambaye ni mke wa Uria ambaye ni Sulemani. Na tunaona kwenye historia ya Daudi, Daudi ambaye alizaliwa na baba anaitwa Yese. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yese ametoka kwenye familia ama ametoka kwenye ukoo wa Lutu. Na katika misingi ya Kiyahudi hauruhusi kuchanganya damu. Lakini huyu mke wa Daudi alikuwa Myahudi pure. Lakini sasa why tunaweza kusema sasa changamoto ya Daudi hapa ilikuwa wapi? Wengi ambao tunasoma Biblia tutakuwa mashahidi, kwa sababu tunaona Yese ni miongoni mwa watu ambao walisifiwa katika Biblia, na pia inaelezwa zaidi miongoni mwa watu ambao hawakuwa na makosa yoyote. Yaani hakuwa na makosa ambayo yanaweza kumsababishia mauti, isipokuwa tu ile dhambi ile ambayo ilifanyika katika bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile ndiyo ingeweza kumhukumu Yese, kwa sababu kulingana na sheria alikuwa ni miongoni mwa wanasheria wa Israeli, alikuwa hana madoa madoa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Yese akati amepata huyu mwanamke akapata watoto takribani 9. Bwana Yesu asifiwe. Amepata watoto 9 ambao watoto wawili tunaona wa kike na watoto 7 tunaona wa kiume. Kabla hajazaliwa hapo nani? Daudi. Sasa wakati wazee ama tunaita, kuna watu ambao walikuwa wanaitwa watu wa malango, watu wa malango. Ukisoma ile Lutu kuanzia chapter 1 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, utakuta wanatajwa watu wa malango. Bwana Yesu asifiwe. Wanatajwa watu wa malango. Ukisoma ile Lutu kuanzia 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12 wanatajwa. Sasa ikafikia hatua hawa watu wa malango ambao ni wazee wa miji wakaanza kumhalasi sana Yese. Wakasema huyu Yese amechanganya damu, na sheria ya Uyahudi haihitaji kufanya nini? Kuchanganya damu. Sasa wakamhalasi aweze kuachana na huyu mwanamke ambaye alikuwa pamoja naye, kwa sababu huyu mwanamke ye alikuwa Myahudi pure, Na alikuwa pia hana changamoto yoyote isipokuwa changamoto ilikuwa kwa Yese. Sasa kama changamoto iko kwa Yese na tayari ameshapata watoto, kwa hiyo wakaamuru ile ndoa ivunjike kwa amani. Maana Biblia inasema wakaachana na ile ndoa kwa amani. Wakati wameachana na huyu mwanamke, yeye Yese akalizia moyoni mwake akasema, nitamhudumia kwa sababu tumeachana kwa amani na sitafanya kosa lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kuanzia Zaburi 69 katika haya maombolezo ya Daudi kuna imeelezea maombolezo mengi mpaka anasema, tazama mimi nimejikuta niko mgeni katika familia yangu. Kuna majira pia anasema mimi nahesabika kama mdudu. Ukisoma Psalms kuanzia chapter 22 utaona anasema mimi nahesabika kama mdudu. Kwa hiyo maisha ya Daudi yakawa ya kulalamika, maisha ya Daudi yakawa ni magumu, hata ile thamani ya kupendwa ndani ya familia yake ikafanyaje? Ikapotea. Ndio maana ukifuatilia maisha ya Daudi yalikuwa ni maisha ya kung'ang'ana. Biblia inasema maisha yake yalikuwa ya kung'ang'ana, ni kazi ya kuchunga kondoo, kuchunga mifugo. Mwisho wa siku anakutana na simba, anakutana na dubu. Unaweza kujiuliza, Daudi ni mtoto mdogo na wapo watoto wakubwa ambao wanaweza kuchunga. Wai mtu ambaye anaweza akaenda kuhatarisha kwenye pori lenye wanyama, lakini wanakuruhusu mtoto mdogo aweze kuishi katika hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa